Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kuja kwa wingi sana katika mkutano huu. Asanteni sana ndugu zangu, mmetuheshimisha wana Kinondoni kwa mapenzi yenu. Nataka niwaambie mlilolifanya leo kuja katika mkutano huu, nachukulia ni ihsan. Aljazau lihisan ila lihisan. Mmenifanyia hisani ya kuja kwenye mkutano huu, nataka niwalipe utekelezaji wa ilani na utumishi uliotukuka. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndoto yangu wakati nikiomba kuwa mbunge wa jimbo hili mwaka 2020, ndoto yangu ilikuwa tunataka Kinondoni ambayo watu wake hawakai tena kwenye squatters. Ndoto yangu ilikuwa kuondoa matatizo ya mafuriko katika maeneo yetu. Ndoto yangu ilikuwa ni kuhakikisha tunakuwa na huduma za elimu kuanzia English medium, yale mambo yaliyokuwa Upanga yanakuwa Kinondoni. Tunakuwa na primary school za kisasa, secondary school kwenye kila kata na high school katika jimbo letu. Kitu kimoja cha kuondoa umasikini ni elimu. Huyu elimu huyu ni mmoja kati ya maadui wakubwa wa kuwafanya watu kuwa maskini. Hivyo vita yetu ya kuondoa umaskini tunaipigana kupitia elimu, tunaipigana kupitia huduma za afya. Lakini vile vile ndoto yangu ilikuwa kwa kuwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameboresha utaratibu wa upatikanaji wa fedha za mikopo, wananchi wetu katika jimbo la Kinondoni wapate elimu na ufahamu wa jinsi ya kukopa, na wanapopata fedha waangalie ni fursa gani ambazo zitawasaidia, tutumie lugha ya kimjini, wanakwenda vipi kutoboa. Tungependa katika kipindi Daktari Samia Suluhu Hassan tuupunguze na ikiwezekana kuondoa umaskini. Hivyo ndugu mgeni rasmi, naomba kwa haraka sana niyaseme yale ambayo tuliahidi ili kuweza kuona mgombea huyu wa Chama cha Mapinduzi alikuwa na dhamira gani tangu mwanzo. Naomba niwaambie, katika karatasi za kupiga kura, vijana kaeni kimya, tunakwenda kuzungumza mambo ya msingi sasa hivi. Kaeni kimya sana. Tunakwenda kupiga kura tarehe 29. Kwa mujibu wa sheria na taratibu za wagombea kutaja majina yao ambayo ni maarufu, ambayo wangependa yatumike kama jina lake la kwanza la kutafutia kura. Mimi ndugu yenu ambaye jina langu ni Tarimba Gulam Abbas, jina langu ambalo tutalitumia katika karatasi za kura ni Tarimba. Kwa hali hiyo, najua watu wamenizoea kuniita kwa majina ya Abbas Tarimba, Tarimba Abbas, Tarimba kama Tarimba, lakini tunapokwenda kwenye kura, jina ambalo tunalitumia ni jina la Tarimba. Hilo ni jambo la kwanza kabisa. Na kwa hali hiyo nimekuja mbele yenu kwa unyenyekevu mkubwa Wana Kinondoni wenzangu, nataka niwaambie, mimi Tarimba niko imara, nina ushupavu, nina elimu na akili, nina upendo, nimejawa na huruma, ambapo ningependa ndoto zangu za mimi na nyie na madiwani wetu kuifanya Kinondoni tunayoitaka. Tulizungumzia katika majukwaa ya siasa wakati tukiomba kura kwamba jimbo letu linapitiwa na mito, lakini vile vile tuna maeneo ambayo si rasmi. Wakati wa mvua tulikuwa tunapata shida bonde la mto Msimbazi, kata za Kigogo, kata ya Nanasifu, kata ya Mzimuni, kata za Magomeni. Ni maeneo ambayo ndugu zetu wamepoteza maisha, wamepoteza mali zao kwa sababu ya mafuriko. Tukajenga hoja bungeni. Nataka niwaambie, katika watu ambao Mwenyezi Mungu namuomba awajalie umri mwema, umri mrefu, awaondolee mabalaa, Daktari Samia Suluhu Hassan. Hoja hii niliitoa katika siku za mwanzo za ubunge wangu. Daktari Samia akatuma watu kuja kufanya tafiti, gharama za kuondokana na matatizo ya mafuriko na ujenzi wa madaraja zilifikia shilingi trilioni 1.3. Mimi kwa ujanja wangu wote hata wa SportPesa sijaziona hizo hela, nyingi sana. Daktari akasema wapelekeni watu wa Kinondoni wakaondoe matatizo yao, na jambo hili amelizungumzia mgeni rasmi. Nachozungumza sasa hivi, katika kata zetu nne nilizozitaja, mradi umeanza. Nataka niwaambie siri moja kubwa ambayo miradi hii inakwenda kutuletea ni maendeleo kwenye kata za Kigogo, kata ya Mzimuni, kata ya Magomeni. Kata hizi zinakwenda kubadilika, zinakwenda kuwa kama Kijitonyama au zaidi. Na naomba niwaambie wenye nyumba, msiuze nyumba zenu sasa hivi, kwa sababu maeneo yale yanakwenda kupata thamani kubwa sana. Hapa tulipo pamoja na maeneo mengine ya Tandale, maeneo ya Magomeni tena Ndugumbi, Makumbusho, tumepitiwa na mto unaitwa Mto Ng'ombe. Mto ule wakati tukiingia madarakani, mkandarasi alikuwa ameshaondoka, amekimbia. Lakini kwa kazi ambayo tuliisimamia, Daktari Samia ameleta fedha, tukalipa fidia, mkandarasi amerudi, mto Ng'ombe umemalizika, hujamalizika? Tia tiki pale kwa Mama Samia na Tarimba basi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukazungumzia swala la elimu, na hapa nataka niwaambie watu wa Tandale wameishi miaka 64 bila kuona sekondari ya serikali katika jimbo letu hili. Tunavyozungumza tuna shule ya sekondari ya kisasa ya ghorofa, na namshukuru Mheshimiwa Rais na ndugu yangu Songoro ambaye alikuwa ni meya katika halmashauri yetu Tarimba hapo katika wanasema pale yote hii huduma tiki tukasema Tungependa kabisa mumpe mshikamano na kumsaidia ndugu Lioto, mgombea wetu wa udiwani, aende akawe diwani pale, kwa sababu tuna kazi ya kuboresha makazi eneo lile, lakini tuna kazi ya ujenzi wa barabara za ndani. Hivyo watu wa Mzimuni mpo? Magomeni, barabara za ndani, nataka tukafanye kazi na mgombea wetu ambaye Mungu akijalia anakwenda kuwa diwani, Nurdin Butembo. Mumpe kura sana Nurdin Butembo. Tuna matatizo pale Suna, tunataka tukavalie njuga. Ndugumbi tuna soko la Babati na pale tuna mgombea anaitwa Amina Mtemvu, dada yetu shupavu. Nawaombeni sana ndugu zangu, tuende na Amina Mtemvu tukajenge soko letu la Babati, tukatengeneze barabara. Eneo lile tumeleta barabara nyingi, lakini tunataka kwenda kupendezesha Magomeni Kota na maeneo mengine. Na pale tuna mto unaitwa Mwangosi. Wewe Mwangosi unanitafuta maneno, Mwangosi ananitafuta maneno, tunakwenda kuujenga mto Mwangosi. Hivyo tunaomba ndugu zangu wa Ndugumbi, mumpe ushirikiano mkubwa sana na kura za kutosha Amina Mtemvu. Tandale pale kuna jamaa anaitwa Abdalla Saidi Chief. Naombeni sana mumpe kura, kwa sababu huyu tunakwenda kufanya kazi ya kuhakikisha mto huo huo Mwangosi unakwenda kumalizika, lakini tunajenga barabara kutoka kwa Tumbo kwenda mpaka kwenye soko letu la kisasa. Tandale mambo yaliyofanyika ni makubwa. Wapeni wagombea wa CCM, Daktari Samia Suluhu Hassan na ndugu yetu Chifu vile vile. Kijitonyama ndiyo eneo letu la kiuchumi. Kijitonyama tumefanya mambo makubwa sana. Tumewaletea uwanja wa KMC, soko la kisasa, stendi ya kisasa, barabara za kisasa, lakini tuna matatizo na mto unaoitwa mto Kijitonyama. Tunakwenda kushughulika nao. Tuna mgombea anaitwa Balande. Hii timu yote hii, naombeni tusimwache mtu hata mmoja. Mafiga matatu Daktari Samia mkitupatia na madiwani ambao nimewatajia, nataka niwaambie ndugu zangu wa Kijitonyama, tunakwenda kuendeleza Kijitonyama iendelee kung'ara zaidi na zaidi. Ndugu zangu wa Makumbusho, nililizungumza hili naliweka kidogo mwisho mwisho kwa sababu nitamuita diwani wa hapa Mwananyamala. Kule kuna ndugu yangu, shemeji yangu anaitwa Songoro Hamisi Mnyonge. Tuna shida pale Msisiri. Msisiri tunataka tukashughulike nayo, tunamhitaji Songoro. Tumeambiwa ndio diwani mbabe, tuleteeni diwani mbabe. Kinondoni ni kata iliyosahauliwa. Mgeni rasmi, Kinondoni ni kata iliyosahauliwa, lakini sasa nenda Kinondoni utasema huko Kijitonyama. Tumepiga pale mabarabara ya kufa mtu, vituo vya afya vya kufa mtu, elimu pale hatuna tena tatizo, barabara za lami mpaka sokoni. Na pale mgombea wetu ni ndugu yetu Idrisa Ngatiche. Hivyo Ngatiche tuna kazi naye, na waomba watu wa Kinondoni tafadhalini sana. Upande wa Ananasifu tuna diwani mpya, dada yetu Wage. Sasa haya mambo kwenye kila kata tutakuja kuyazungumza. Bahati mbaya muda wetu umeisha. Hivyo kwanza nataka nimtambulishe kwenu diwani ambaye nakwenda kufanya naye kazi kutoka kata hii. Huyu bwana kama mlivyosema, huyu pamoja na dude yote ile kifua, huyu ni mwanangu mtoto mdogo, lakini kwenye kazi ni mtu imara sana. Tunawaomba ndugu zangu wa Makumbusho, kura nyingi sana kwa ndugu yetu Muharami Chuma. Njoo uombe kura bwana.
Oye! Mama Samia oye! Viva Samia viva! Viva Tarimba viva! Viva Nachuma viva! Viva madiwani wote viva! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Haitoshi jamani, hebu tuinue mikono yote juu kwa ajili ya Mama Samia. Inua mikono juu kwa ajili ya Mama Samia. Mama Samia oye! Mama Samia! Mama Samia! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu rasmi,
Tufunge mkutano.
katibu mkuu wa jumuiya ya wazazi ndugu yangu Ally Hapi, kutokana na muda itoshe kusema itifaki imezingatiwa.
Nafikiri 12.
Nimeambiwa niombe kura. Kwa yote yaliyozungumzwa hapa, kuna mtu anashaka na kutompa Mama Samia kura? Kuna mtu hatampa Mama Samia kura? Kuna mtu hatampa Tarimba kura? Madiwani je? Naombeni sana kura zote. Mafiga haya matatu ndiyo wanaivisha chakula. Asanteni sana.
Na shida.
CCM oye! Tunawashukuru sana, tunaomba muendelee kutupa ushirikiano kama mlivyotupa leo. Asanteni sana, mkutano tumeahirisha.